Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu imewaweka huru wanawake hawa leo. Nguvu za giza hamna nafasi tena. Hama kabisa kwenye hiyo miili. Ondoka kwa jina la Yesu. Achia moyo wake. Maumivu. Maumivu.
Moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Ondoka. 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 Ondoka kwa huyu mama. Leo ameshiriki mwili na damu ya Yesu. Ondoka maagano yote. Ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Wewe toka nyuma yake. Wewe toka. Ondoka.
nataka nifanane nawe Yesu, moyo
Unaishi na nani? Unaishi na nani?
Naishi na mume wangu lakini hayupo.
Eh?
Kwa sasa niko peke yangu, amesafiri.
Safari ya salama.
Alienda kwenye nini? Kwenye nani ya dada yake.
Amen.
Alienda kwenye 40 ya dada yake.
Mmeongea na yeye?
Leo? Hapana.
Hujaongea naye? Namfunika kwa damu ya Yesu.
Amina.
Mlibariki naye ndoa?
Hapana.
Atafunga na wewe ndoa. Mungu anakufungua hicho kifungo cha kukaa bila ndoa.
Yeye ni Muislamu.
Hainihusu. Mwambie jirani yake haimuhusu nabii. Eti ananiambia ni Muislamu. Inamhusu Mungu. Mungu anabadilisha leo. Wewe ni hivi, afu yeye ni hivi, atakufuata kwenye dini yako. Hajasikia, atakufuata kwenye dini yako. Kwa sababu hapo ulipo uelewi, hivi mimi nikifa nitaenda kwa Mungu ama kwa shetani? Na huyu mimi nampenda. Bwana anakufungua hicho kifungo. Kwa nini sijaanza kuuliza biashara yako, nimekuuliza mume wako? Kwa sababu hilo ni tatizo sugu. Familia imeongea mpaka imechoka. Uchukui uamuzi. Ulikuwa kwenye deep love. Jamani, jamani. Deep love leo mpende Yesu wewe, ingia deep love wewe.
Amina.
Uislamu wake haumuhusu Mungu. Leo umeshiriki mwili, umeshiriki. Nguvu isiyokuwa ya kawaida inamfuata kubadilisha ufahamu wake. Atakwambia nipeleke kanisani.
Amina.
Wewe na yeye mtaokoka. Wewe utaenda hivi wala yeye haendi hivi. Mpe Yesu utukufu. Ulivyokuja hapa leo ni muujiza. Uelewe umekuja kujaje. Upendi mambo ya makanisa ya kiroho.
Kweli nabii.
Ulichokuwa
Kweli nabii.
Mpigeni makofi. Kwamba
Nimemleta kimuujiza,
mpelekee mic basi. Mbona una wivu? Leo umekuja hapa kimuujiza.
Kweli nabii,
Leo amekuja umebembeleza wewe mpaka ukamwambia nitatoa nauli mimi.
nimembembeleza sana nabii, anakaa Kibaha, kwa hiyo nimemsubiri mpaka saa 5 ndio tumefika hapa, tumechelewa.
Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani usichoke kuwapeleka watu kwa Yesu. Wewe ni wa thamani.
Nabii na mume wake kweli alikuwa zamani Mkristo, akabadilisha dini akawa Muislamu, akamwacha huyu mama njia panda. Kwa hiyo miaka yote anaishi njia panda.
Mimi nimemuuliza mume wako yuko wapi?
Amina.
Ananidanganya yuko safari. Mimi simuoni maishani mwake.
Sasa hivi kasafiri.
Lakini alimdanganya. Lakini sasa hivi anarudi kwenye Ukristo tena ulokole.
Amina.
Mpe Yesu utukufu. Amecheka sasa hivi amecheka. Mpigieni makofi. Wewe kuja hapa ilikuwa ni issue.
Uongo. Na ana vituko.
Kweli.
Mbona haongei? Pokea muujiza wako wewe. Huyu mtu ana vioja, ana vitimbwi, lakini uko naye. Ataokoka na wewe utaokoka. Umesikia? Acha kumkataa Mungu. Mungu anakutafuta muda mrefu. Kuna mwingine anataka kukupeleka kwa Mamposa ukagoma mwaka jana. Sasa hii haitakusaidia. Nabii Olivia alikuwa hii nyingi. Mpe Yesu utukufu.
Amen.
Ni neema iliniokoa.
Hallelujah.
Na wewe unatakiwa uokoke.
Amen.
Umenielewa? Huu Uislamu haumuhusu Mungu, kumbe ni Uislamu fake. Yule mchungaji wako kasema. Sasa maombi unayotakiwa kuomba sasa sio biashara. Usiombee biashara yako. Omba neema ya kuokoka.
Amina.
Umuone Mungu kama sio kwa njia ya Yesu Kristo. Utasali hii siku ukifa watakuwekea mashada mengi, lakini ni kwa kuokoka tunamfikia Yesu. Bwana anataka uokoke mama.
Amina. Amina.
Mpigieni makofi maana ataokoka. Anataka Yesu ufanye nini? Ukiokoka wewe na yule mume anaokoka, afu harusi kubwa kanisani, huyo huyo. Inawezekana ndio. Amen. Sikuombei watoto, sikuombei upate fedha, na kuombea neema ya kuokoka.
Amina.
Usiangalie ndugu zake wamesema nini. Hawakulishi, hawakuvishi. Si ndio? Wamenena maneno mengi mabaya. Unalima.
Hapana.
Ulimi mkoani kwa nini?
Nilikuwa nalima zamani nikaacha.
Uliacha eh? Naomba ukalime.
Hamna manufaa sasa.
Manufaa yapo. Wachawi walizuia baraka yake kupitia kulima. Tuwasambaratishe kwa jina la nani?
Katika jina la Yesu. La Yesu.
Yaani unashangaa unafanya kitu unaacha, haina manufaa, inayo.
Yes.
Bwana anakusaidia. Kalime, tuma hela wakulimie, sawa eh?
Sawa.
Ulikuwa unalima nini?
Nilikuwa nalima mpunga.
Mpunga na kufungua leo mpunga utaoza, utaota. Usipoenda kulima mpunga utaendelea kufanya hivi. Mpango wa Mungu ni wewe ulime ufanikiwe.
Amina.
Unafanya biashara gani?
Nauza sembe.
Sembe yenyewe, kwa nini uuze sembe kama wewe sio mkulima? Mpigieni makofi. Piga simu mkoani, waambie nitafutieni shamba, mvua zikinyesha chukua hela hiyo kapande. Wewe ni mkulima maarufu. Umenielewa?
Amina.
Eti hailipi. Ina mwaka unaokuja italipa mara 100. Ni nguvu za giza zilifanyika tu usilime. Bwana amekuleta ulime, baraka yako iko katika kulima, na ndio maana wewe unauza mazao ya unga, mchele, mafuta. Kwa nini usiuze nyama kama wewe sio mkulima? Wewe sio mfugaji. Mpigieni makofi.
Amina.
Kazi ya nabii ni kukueleza mpango wa Mungu. Ukiukubali unafunguliwa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa kumrejeshea neema ya kulima. Asante kwa kumponya magonjwa yote. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Uchawi ondoka. Mama okoka. Ukichelewa uharibifu ni mkubwa. Mungu anataka ufanye nini? Wewe si umeongea naye sana, aokoke.